That and start really strongly in the season, because you've seen against Man City, even in those games in August, you can't afford to slip up at all, can you?
I think it's really important. I think the summer break is a good opportunity for two things, and it's to rest and it's also to work. And for me, I didn't have the Euros, so I had some extra time, and I think I've spent the summer in a good way, found a good balance between rest and work, and now, yeah, we're back here and we're playing games against good teams, and I think it's
Ni Martin Odegaard, kapteni fantastic wa kikosi cha Arsenal Football Club, bwana mdogo ambaye anaongoza washika mitoto katika pichi na nje ya pichi. Tunazungumzia moja kati ya talent ambazo ziliwahi pia kuhudumu katika kikosi cha Real Madrid na akatimkia katika kikosi cha Manchester City. This time around yuko katika kikosi cha Arsenal akiwa kama kapteni wa kikosi hicho, na ni moja kati ya wachezaji wenye uwezo mkubwa kulisakata kabumbu, namba 10 kweli kweli. Mara nyingi umekuwa akimfananisha uwezo wake na Kevin De Bruyne, ambapo kimsingi ama katika hali ya uhalisia pengine kwa mtazamo wangu naweza nikasema ya kwamba uwezo wa Kevin De Bruyne ni mkubwa mno ukilinganisha na uwezo aliokuwa nao Martin Odegaard, lakini pia wanaweza wakashabihiana katika baadhi tu ya vitu ambavyo si katika namna ambayo unaweza kulinganisha moja kwa moja kwamba ni wachezaji ambao wanafanana. Hapana, ni katika tu situation ambayo unaweza kufikiria na ukaona kwamba kuna kalimazi fulani ambazo wanashabiana nazo na si kwamba ni wachezaji ambao wanakaribiana.